Watu wa Kanyangi, nimshukuru rafiki yangu Charles Nyamai ambaye nilifanya na yeye kazi kule katika bunge la Kenya, na nimesema asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Kanyangi. Kama vile mhubiri ambaye alituzungumzia hapa, mimi ni mlelewa wa kanisa la AIC na nimefurahi sana kufika hapa nyumbani kwa ndugu zetu wa Kristo wa sehemu hii. Tunaelewana? Ndio mumesikia mimi nimepata matatizo sana na waganga, kwa sababu nimekataa maneno ya waganga katika Kenya yetu. Nyinyi mnanielewa? Sisi ni Wakristo, tuko na nafasi ya waganga hii dunia, eh? Sisi tunamwamini Mungu aliye juu jameni, ama nyinyi mnaamini maneno ya uganga pande hii? Mnaamini Mungu, eh? Asanteni sana. Mimi nimefika hapa, kwanza nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha. Sawa sawa. Nataka nimshukuru rafiki yangu Charles. Kama vile mmesikia, mimi nimefanya kazi na yeye katika bunge letu la Kenya. Na leo nimefika hapa kwa mwaliko wake na mwaliko wa watu wa sehemu hii ya Kitui Rural. Sawa sawa. Na ameniambia kwamba nikuje hapa ili tupangane pamoja na nyinyi. Watu wa Kitui Rural, mko tayari tupangane pamoja? Mko tayari? Mimi nimekuwa hapa Ukambani, nimekuwa hapa Kitui mara nyingi. Nilikuja hapa Kitui wakati tulikuwa tunaanzisha hii barabara kutoka pale Kibwezi, sawa sawa, kupitia hapa kwenu na kwenda mpaka Kitui, na baadaye ikaenda mpaka imefika saizi Migwani. Tunataka ifike mpaka Mwingi, sawa sawa. Hiyo barabara tumejenga. Nilikuja hapa tena nikaanzisha barabara ingine kutoka Nguuni na iende mpaka Nuu. Hiyo barabara kilomita 40 tumejenga na tumekamilisha. Nilikuja hapa vile vile barabara ya kutoka Kamuongo kwenda mpaka Chuso, hiyo barabara vile vile inatembea, tumekamilisha. Nilikuja hapa tena wakati tulikuwa tunapanga maji inaenda Kitui Town, tukaanzisha mfereji mkubwa kutoka kule Masinga na tumepeleka maji Kitui Town pale kwa Vonza, University ya Kenyatta, University ya Seku. Na mimi nataka niwaambie kazi ya hapa Ukambani lazima tutembee pamoja na nyinyi. Nimekuja hapa vile vile Kitui kwa maneno ya stima. Tulianza 2013, stima tumeongeza from watu 15,000 tumefikisha watu 75,000 saa hizi, na bado hiyo program inaendelea. Tuko pamoja? Nilikuja hapa 2017 nikawaambia damu ya Thwake ambayo haiko mbali kutoka hapa. Nilikuja pale na shilingi milioni 900 ya compensation ya watu ambao walitusaidia shamba yao tuweze kujenga hiyo damu. Mimi nataka niwaambie hivi, saa hizi hiyo damu inaendelea. Tayari bilioni 35 zimewekwa na serikali ya Kenya, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hiyo damu itakapokamilika italete maji kwa watu wa Kanyangi, italete maji kwa watu wa Kitui, italete maji kwa watu wa Machakos, itapeleka maji kwa watu wa